Tafadhali. Safi safi, mimi nimependa sana. That's very nice. Sasa wimbo wote tutakuja kucheza na maharusi. Hivi punde nitaanza kuwakaribisha mamates na wale mamates tutawakaribisha maharusi wetu ndani na baadaye tunaanza rasmi shughuli yetu ya siku ya leo. Kwa sasa tafadhali endelea kufuatilia ratiba yetu hapo, iangalie vizuri alafu enjoy. Sasa muda sio mrefu na anza rasmi shughuli yetu ya siku ya leo. Vigelegele, vigelegele. Ya. Asante. Sisi ambao tumeketi huko tumependeza kweli kweli. Mgeukie jirani yako, mpe mkono, mwambie hongera kwa kupendeza. Mwambie umetoka vizuri. Mwambie hii ndio ya Pasaka nini? Bwana nguo yako bwana, ukirudia kuna nini? Safi sana. Sasa kabla sijaendelea, nataka nikaribishe kamati ya maandalizi pamoja na mwenyekiti wafike kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza kutukaribisha rasmi. Baada ya kutukaribisha rasmi, basi moja kwa moja watamkaribisha mara funguo kwa maombi, alafu wataikabidhi zawadi, alafu baada ya hapo nitarudi tutaanza utambulisho. Karibu sana sana mwenyekiti. Bwana na bi harusi kwanza, watu wanisikie. Bwana na bi harusi msogeni mbele kwanza mikono. Makofi na vigelegele kwao jamani. Asante, asante. Wageni walikuwa bwana harusi mmemwona, lakini bwana harusi. Yaani bwana harusi mpole mpole bwana harusi eh? Yaani bwana harusi yaani kila nikimwangalia na bwana harusi yani padri si padri, shemasi si shemasi. Yaani kila nikimwangalia bwana harusi nasikia kuungama dhambi zangu. Bwana harusi yani Yaani sijui kampata ipataje huyu mtoto yani yake Mungu. Yaani niulize yani kabisa. Ni bwana harusi mpole, yani kijana hana makuu kabisa. Eh? Safi sana. Lakini it's a very nice couple wageni. Kama watu wapige makofi na vigelegele kwanza. Safi. Sasa nataka nimkaribishe bwana harusi aweze kuongoza kwanza kwenye utambulisho wa familia. Baada ya hapo nitamkaribisha bi harusi, alafu tutaendelea. Bwana harusi karibu sana.
Asante sana MC. Pia naomba niwatambulishe madada zangu popote walipo, kina Tunu na wengine, naomba msimame tafadhali. Pia naomba niwatambulishe wadogo zangu wawili wanaonifuata.
Asante sana bwana harusi, naomba tuongeze makofi kwa bwana harusi. Unajua bwana harusi, nimependa confidence ambayo ulikuwa nayo wakati unamtambulisha wifi. Si unanielewa? Mke wangu mpenzi. Mama naye alipoitwa mke wangu nilikuwa na smile hiyo imemwagika. Na maana kwa wife na yenyewe jamani sio mchezo. Kipindi cha Magufuli hichi jamani. Wife. Si unanielewa? Alafu mtoto mzuri, hebu smile. Hebu angalieni mtoto huyo. Na unajua ukioa Mchaga kuna roho ya biashara inakufuata. Yaani automatically unapooa Mchaga, roho ya biashara iko na wewe. Hamna mzuri huyo. Na unajua utajua tu mtu akiwa ameoa msichana mrembo kwenye introduction. Wewe unasema huyu mke wangu. Straight. Mimi nakwambia akiwa na mke mzuri. Mtoto, this is my lovely wife. I love her very much. Oh my gosh.
Sura is not reachable kwenye utambulisho tu. Nasikia tu jamani, nisingependa kupoteza muda, huyu ndo mzazi mwenzangu. Mzazi mwenzangu hiyo mimi. Yaani bwana harusi confidence anayo vizuri. Sasa angalieni sasa wifi sauti. Mtakubali. Wifi mwangu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mume wangu mpenzi. Pili, napenda kuwatambulisha wazazi wangu Mr. and Mrs. Wilson Mara.
Mzee Ekaristi. Hebu punga mkono jamani, hawana wenyewe wapole na mume wake. Yaani hivi mnagombanaga kweli? Na sogea, sogea, sogea. So na nani mama, sogea. Yaani wapole jamani, wamechagua. Pungeni tena mkono. Ah, oh. Nyinyi mmeanza kufanana. Kwani mna miaka mingapi kwenye ndoa?
10.
Ah, eh? Yaani ina maana mlianza mahusiano kabla hata Magufuli hajaingia nini? Eh? Ah, sasa ulikuwa unaangalia mdogo, kumbe una makubwa wewe. Ila wako vizuri, safi jamani, na mwenzake. Safi. Yaani wako vizuri sana. That's very nice, that's very nice. Ah, sasa hebu malizia pale kwanza. Alafu nitoe comment zangu kwa mama.
Nashukuru sana. Niliacha nafasi moja ya pekee, alikuwa ametoka kidogo, ni baadaye mwishoni bibi harusi amesema wanawe wapendwa. Kwa hiyo ningependa tukiotoka hapa nifafanulie. Kuna wanawe amewatambulisha.
Ah, watoto wako wapendwa wale. Hebu mzee, hebu mtoe kwanza wasiwasi. Wako wapi watoto wenyewe? Wasimame. Watoto wenyewe wako wapi? Hebu wale nataka. Njoni mbele, njoni mbele waliko muonekane kwenye video. Inabidi watoto watumie fursa.
Ni watoto wangu wapendwa, ni watoto niliokaa nao kwa muda mrefu, ni watoto wa Mr. and Mrs. Julius Mcharo.
Nimeridhika MC.
Amalizika eh? Safi. Wapige makofi jamani watoto wa Mcharo jamani. Safi. Sasa hebu twende tu majina. Huyu ndo nani? Unaitwa nani?
Johnson.
Johnson. Johnson unasoma? Unasoma wapi?
Academic.
Academic. Haki ya Mungu. Ngoja tujaribu. What is your name?
Johnson.
Haki ya Mungu. And you, what is your name?
Judith.
Judith. Judith. Which is standard? Standard. Ah, ngoja. Kwanza which school are you? I mean school gani unayosoma jamani? Jamani kuna baridi, unajua Kiingereza kinaganda. Kuna baridi. Sio mimi tu, hata nyinyi. I mean which school are you going?
Academic.
Academic. Ah, the one school you and the boy. Okay. Which class? I mean standard class.
3.
Ah, 3. Oh. Ah, okay, safi. Sema katoto kazuri eh? Unajua ukiona katoto kama haka, hebu kama vishavu, yani she's very nice. Yaani katoto kama haka hata unaenda nacho Mlimani City. Unajua wazazi ambao wanakuwa na mtoto mzuri mzuri kama hata Mlimani City unakuwa na mbwembwe. Katoto kanakimbia kimbia, yani mbele za watu nakasimamisha, you daddy is not happy, is not happy. Come here, come. Watu wote wanasikia. Sasa mimi mama yangu sijui kwa nini, yani mama yangu alikuwa ananikera, yani nilikuwa mweusi. Tukitokea maeneo ya watu wanajifanya kama hanijui. Sasa nikienda, unajua tena katoto kama haka ambacho kanaongea Kiingereza. Eh? Yaani mtoto ana Kiingereza na flow. Yaani hata supermarket vitu anavyookota vina maana. Yaani hata anakataza, you don't take chocolate. Anasema oh no, daddy I want chocolate. Sasa mimi vitu nilivyokuwa nakatazwa. Kwanza vitu tunavyokimbilia vya Kiswahili. Unasikia wewe, acha acha. Acha sumu ya panya hiyo. Acha sumu Anamwambia no, no for ice cream. Anasema okay, because you didn't give me ice cream, I will cry after 5 minutes. Anasubiri. Ikibaki dakika moja anatoa tena taarifa. After 1 minute I will cry. Ghafla ile minute inaisha. Anaanza now I'm crying. Hata wewe unaulizwa na watu, mtoto wako mbona analia? Kuna sababu. My child is crying because of ice cream. Sasa sisi tuliosoma mapambano shule ya msingi, mtoto anakurupuka analia bila sababu. Hata mzazi anauliza mwanao kwa nini analia? Hata mimi sijui. Ana hasira za bibi yake huyo. Naomba tuongeze makofi na vigelegele. Naona ni nani?
James.
Nani?
James.
Ah, James. James bwana gentleman, hapo huko vizuri. Hapo na yaani watoto wa Kichaga wanaonekana tu wanamiliki biashara, wanaonekana tu ana yaani huko kama afisa. Hebu naomba tuongeze makofi kwa James tafadhali. Safi sana.